Ili tuweze kujifunza sasa jinsi ya namna ya uandishi wa CSS kwa kuanza na ile inline CSS, nitakuja kwenye VS Code hapa. Nikishafungua VS Code nitasema tu new file, alafu baada ya hapo itakuja hapa juu nitaandika inline .html, si ndio? Nitasema create new file hapo, itaniuliza nataka kuliweka wapi hilo file. Mimi nitachagua tu desktop, alafu nitasema new folder, nitasema website au nitasema tu CSS nitaminya create, alafu baada ya hapa ndani ya CSS ndio nitaweka hiyo inline.html. Nitasema create. Baada ya hapa kuna ile boilerplate kwa maana ya default code zile zinakuwepo kama shortcut. Tulijifunza katika introduction ile ya HTML. Nitaandika hiyo exclamation mark, alama ya mshangao, utaona Emmet inaleta kitakachofanyika hapa. Kwa nikiminya enter itaniandikia hizi code. Baada ya hapa tab space inaitwa tab stop. Tab stop iko hapa, nikiminya tab kuna button imeandikwa tab kwenye keyboard yako, ipo kushoto juu ya caps lock. Ninaminya tab tena itakuja kwenye document, naweza nikasema inline CSS, alafu nitaminya tab tena itakuja hapa kwenye mstari wa 10. Kwa baada ya hapa ningeweza kusema niandike h1, alafu ndani ya h1 hapa niseme welcome to inline CSS. Naweza nikasema kitu kama hicho. Na baada ya hapo sasa, ili niweze kufanikisha, natakiwa hii project nisifungue tu kama file, nifungue kama folder, lenyewe sasa, yani pamoja na ile folder la CSS liwepo hapa, kwa sababu hapo ukiangalia nimefungua tu ile file kama file peke yake. Ili niweze kufungua in terms of folder, unaweza tu drag hii folder ukalidrag hapa kwenye VS Code kama hivyo. Ukisha drag hii folder, ukifungua hii Explorer yako ambayo kwa wengi wenu itakuwa kushoto huku, utaona kuna folder la CSS alafu kuna hii file letu la inline hapa. Yeah. Kwa hiyo project yako inatakiwa iwe hivyo, yani kwenye hii VS Code huo umeifungua kama folder. Yeah. Kwa alafu sasa unaweza kuedit hizi files zilizoko hapa ndani. Yeah. Kwa baada ya kufanya hivyo tunaweza tuka right click ili tuweze ku open with live server kama hivi, alafu tuone inatuandikia hapa welcome to inline CSS, na tukisema tufute hii tuseme karibu katika, alafu tuka save, utaona automatically ina refresh huku bila sisi kuja ku refresh manually. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tujifunze hiyo inline CSS. Inline CSS inaandikwa kwa kuja moja kwa moja kwenye element husika na ku specify au kuonyesha au kuandika zile sheria za CSS. Unaona? Kwa hiyo utaandika neno style. Neno style hilo ndo linamaanisha bwana kinachofuata hapo ni CSS. Yeah, kwa hiyo ukishaandika style, sasa tulijifunza vile vitu vitatu ya kwamba unatakiwa kwanza uchague element. Sasa kitendo cha kuiandika hii style hapa yenyewe by default itaichagua hii element. Unaona? Kwa hiyo ile number 1 tumekwisha kukamilisha. Namba 2 tulisema tunatakiwa tuchague attribute au property ambayo tunataka kui style sasa. Let's say kwa upande wetu hapa sisi tuchague color, unaona? Tuchague rangi. Baada ya kusema nataka kustyle color, lazima uspecify hiyo color unataka iwe ya namna gani. Kwa hiyo tunaweza tukasema red. Tukisema red hapa, utaona tukisave tu huko automatically zinabadilika. Yeah. Kwa hiyo namna ya uandishi wa style kwa namna hii, hii ndio CSS. Na tunaweza tukabadilisha hapa, hiyo ni color, tunaweza tuka change labda text transform, si ndio? Text transform, alafu tukasema labda uppercase. Unaona, tukisave utakuta hapa vyote hivi vimebadilika, vimekuwa ni capital letter, ijapokuwa huku sisi tumeandika kwa small letters, kwa herufi ndogo tumechanganya, lakini yenyewe imehakikisha kwamba output huku ni herufi kubwa. Yeah. Kwa hiyo tunaandika hizi sheria kwa cha kwanza tumechagua hii h1. Kwa kitendo cha kuandika hii style kwenye h1 tumekwisha kuichagua tayari. Cha pili tumespecify property, unaona, alafu tunaandika nini? Colon. Hii full colon tunayoandika hapa inatenganisha property tunataka kuistyle na value yenyewe husika. Unaona? Kwa mfano hapa tunataka kustyle rangi, kwa tunasema rangi hapa color colon red. Alafu unavyomaliza kuiandika hii sheria una terminate na hii semicolon. Alafu unaendelea na sheria nyingine. Unaona? Hali kadhalika hiyo sheria nyingine nayo pia itakuwa hivyo hivyo. Utasema nini unataka kukistyle. Baada ya hapa utasema colon, alafu utaweka na value husika. Baada ya hapo pia una terminate. Na hii ndio namna ya kuandika inline CSS. Unaona, hii ndio namna ya kuandika inline CSS.